Uhitaji wako na utendaji kazi wa kimungu. Umenielewa? Maombi yanaunganisha hitaji lako na utendaji kazi wa kimungu. Bwana sifiwe. Unapopiga magoti kuomba, unaombea jambo, kinachotokea yale maombi yana connect uwezo wa Mungu, utendaji kazi wa Mungu na uhitaji wake. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa, Mungu anaagiza malaika, nenda kashughulikie kitu fulani. Kuna mtu mmoja anaomba, Biblia inasema kanisa wakati wanaomba kwa ajili ya Petro, somebody hallelujah. Wakati kanisa linaomba kwa ajili ya Petro, wao wamepiga magoti wanaomba, Mungu tunamtaka Petro, tunamtaka Petro arejee, tunamwita Petro kwa jina la Yesu. Wakati wao wanaomba, somebody sema hallelujah. Maombi yakaenda kwa Baba. Maombi yalipoenda kwa Baba, in return Baba akaagiza malaika, nenda gerezani. The church is praying. Hallelujah. Na Mungu mda huo anaagiza malaika, nenda gerezani. Kanisa linaomba rabashete korabayando, Petro funguka, Petro funguka. Wanasema Petro funguka, malaika anafungua mnyororo gerezani. Wanasema Petro funguka, mlango wa gereza unafunguliwa. Malaika kitu sikiliza, kitu malaika, maombi ya watakatifu yanaweka wepesi wa utendakazi wa malaika. Kanisa, mnanielewa? Maombi ya watakatifu, kwa sababu watakatifu wamewekwa juu sana pamoja na Kristo. Maombi yao wanaposema kwa jina la Yesu, kabla ya Yesu kuja duniani, malaika walikuwa wanaweza kuzuiliwa na shetani wasifanye kitu. Lakini baada ya Yesu kuja duniani na kulipa gharama, ushindi ukakabidhiwa kwa kanisa. Malaika hawazuiliwi na mapepo tena endapo kanisa linaomba. Kwa nini? Kwa sababu when we sprinkle, tunapoitamka damu ya Yesu, tunapotamka kufunguliwa kwa kitu, mbinguni malaika anaagizwa. Malaika kama ni Gabrieli, kama ni vita, malaika Gabrieli, Yesu kuja hapa na kuja saa. Umesikia duniani ndio saa. Kuna mtu analia, naomba, nataka kitu kirejeshwe. Malaika anasema nifanye nini saa? Nenda karejeshe kitu hicho. Dakika moja malaika anapiga saluti, ndio saa. Anashuka. Kadi unavyoomba, kadi unavyoomba. Minyororo kama ni minyororo, kama kitu hicho kimefungwa na minyororo. Minyororo, unaomba, malaika anafungua minyororo. Unaomba, malaika anafungua geti. Unaomba, halafu ghafla kile kitu kilichoibiwa kinapata uhai wa kimungu kwa namna fulani, kinaingia kwenye sense. Wakati kanisa linaomba, Petro anaangalia anasema, ninaota sioti. Hii ni ndoto, kwa sababu hakuna anaweza kuchomoka mikononi mwa Herode. Ninaota sioti. Malaika anamwambia, we vipi hauoti? We jifunge, vaa viatu twende, kamata safari hapo twende, sogea mbele. Lango likafunguka, malaika akapotea, amemaliza kazi yake. Petro akaenda kulika kama jibu la maombi. Amefika mlangoni anabisha. Ti, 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 ti. Kuna watu mtasikia malangoni kwenu mlioyaombea yanabisha hodi. Yes, msiendelee kuomba, tumeshakuja. Ni mwezi wa urejesho kwa jina la Yesu. Mungu arejeshe kila kilichokuwa kimetwaliwa. Mungu arejeshe kile ulichodhani kimepotea. Kirejee, kisiende kwa jirani, kisiende sehemu yoyote, kije mikononi mwako kwa jina la Yesu. Sema ninakipokea kwa jina la Yesu. Chochote kile kije mikononi mwako. Na kilipokuwa kikaisikia sauti ya Mungu na malaika wa Mungu, yule mama Mshunami wakati amefika mbele ya mfalme, mfalme akamuuliza, ni wewe nilisikia habari zako? Akasema ndio, ni mimi. Mfalme bila kusita akasema, hey, kamanda, yes sir, kuja hapa, nimefika saa. Mama Mshunami anahitaji shamba na fidia, anahitaji nyumba yake, ndiyo saa. Dakika moja.